Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Uncle SHAMTE pamoja na Mama Dangote.
Yep.
Uncle SHAMTE ni moja kati ya watu ambao anampenda sana mke wake.
Yep.
Yaani Uncle SHAMTE anampenda sana Mama Dangote, na nadhani upendo wa Uncle SHAMTE ndio huo ambao unamfanya mpaka sasa hivi hata watu wanamsema vipi, lakini penzi lao linaonekana kuwa la juu sana, penzi lao linaonekana kuwa la kiwango sana, mpaka watu wengine wanasema kwamba mapenzi ya Mama Dangote pamoja na Uncle SHAMTE wamewazidi mpaka vijana.
Yeah. Wametuzidi ya. Sasa sisi hatuna hela, wewe utafurahije mapenzi? Hmm? Sisi hatuna hela ndugu yangu, utafurahije mapenzi? Mapenzi gani haya ndugu yangu eh?
Kwamba
Hatuna pesa, alafu unafurahije mapenzi? Wengi mno, yani sio karibia hata asilimia hata 80 ya vijana tumezidiwa mbali sana.
nao jamaa
Na Mama Dangote na SHAMTE mbali sana. Yaani sisi hata East Africa vijana wote ambao tuna pesa, tumezidiwa mbali sana. Na sisi tunabaki tu sisi hizi lao utazitoa wapi?
Kwamba na wewe ukipewa hela kama za Mama Dangote penzi lako litakuwa
Litanawili, litakuwa litastawi. Sasa umejitahidi sana, unampeleka kwenda kumchomea kiepe mpenzi wako hapo, mchomea na penyewe hapo na kasoda nini, alafu unaona kabla na wewe umefanya kitu cha maana, kumbe sasa nyama imebaki mimi hapo imebaki 2000 nataka nikapande nani bana mimi.
cha buku mbili jelo, na mbona unalia akiagiza hata nyama za buku nyama.
Sasa na wewe hapo ndio umejifanya wewe ni mpenzi wako unampenda. Hawa wanatuzidi mbali sana. Wao wana enjoy maisha. Yaani hawa hata Diamond na Zari hawafikii.
Kwa hiyo kumbe asilimia kubwa ni kwamba ukitaka penzi listawi, kipunga kwanza kiwe mbele.
Lazima na pesa lazima ihusike. Yaani fanywa garagaza pesa kwenye mahusiano na nafasi kubwa sana. Asikudanganye. Siku hizi maneno si ni nini mimi wewe ndo kila kitu kwa hayo yashagapitwa. Kwa gani yani kwa ni ya zamani maneno yashabaki kwenye nyimbo za kina Mario, Lava Lava, nani ndo naimba jamani mapenzi mabaya. Lakini sasa hivi mapenzi kumsifia mwanamke tu ni mzuri kama ni nini, wewe ni zaidi ya nuru ya mwanga wa jua katika pesa.
Kwa hiyo unakuwa unasifia, lakini kikubwa zaidi
Unaposifia maneno mawili na hata milioni 5 au 500,000 utafanya chochote unachotaka wewe. Au hii pesa kaa nao tu, mimi sijui utafanyia nini. Hayo ndio tunataka siku hizi wanawake. Lakini story tushagapiga mno story. Kwa hiyo siku hizi hawataki kusikia mambo ya story hayo.
Uncle SHAMTE bwana amemposti hapa mke wake tunafahamu toka juzi juzi jana.
Yeah. Ilikuwa ni wameenda Zanzibar juzi.
Toka juzi wako Zanzibar. Jana tukaletea video Juma Lokole mauno kama yote anabambia watu kule ni balaa.
Yep. Okay.
Sasa hapa Uncle SHAMTE tukianza kuwasomea kwanza posti zote ambazo aliposti kuhusiana na ile siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Mama Dangote. Ya kwanza hapa inasema kwamba para bini wazala. Bini wazala. Huo nini? Okay, anasema kwamba para bini uwalaza. Uwalaza.
Walaza sijui.
Uwalaza maana yake nini? Kwamba uwalaza limekufa, limeoza kwa Mama Dangote.
Itakuwa Kiswahili.
Okay.
Yaani yeye
Kwamba para bini uwalaza limekufa limeoza kwa Mama Dangote.
kwa Mama Dangote.
Kumbe yeye ndo para bini uwalaza.
Para bin Uraza. Okay.
Lakini vile vile licha kuandika kwamba yeye Uncle SHAMTE amekufa ameoza kwa Mama Dangote, hapa naona comment za watu ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba unamchuna tu wewe, huna lolote lile, labda sikujui vizuri. Kwa hiyo hapa namjua vizuri.
Unafahamu Uncle SHAMTE? Unakuta wampiga shule wote. Sehemu moja.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba miaka yote hiyo asitosheke tu, anampenda bwana.
Yeah, of course bana. Hao ishatoka sasa. Unajua muda sio mrefu unaenda kusherehekea miaka 4 ya ndoa. Kama sio mwezi wa 8 hivi itakuwa 9. Wanasherehekea miaka 4 ya ndoa.
Miaka minne.
Miaka 4 ya ndoa. Kwa hiyo unaona wametoka mbali. Wametoka mbali, wamepitia mambo mengi. Kwa wanaachana.
Watu wameoana miezi miwili.
Alafu unajua ukiangalia sasa hiyo ni ya ndoa. Unajua hawa mimi na mimi sio kwamba walikutana tu na kufunga ndoa. Unakuta walikata tu hata kama mwaka moja, hata miaka miwili.
Au miaka miwili.
Sasa itakuwa tu halali bana. Unajua sio vizuri kuwa tunazini. Kwa hapo tunafanya uzinifu kama dini inavyosema, mkioishi mke na mume hamjafunga ndoa maana yake mnazini.
Mnazini ya.
Kwa hiyo inabidi tufunge ndoa tuweze kuweka mambo sawa.
Nakubali.
Kwa hiyo unaweza kuta Mama Dangote na Uncle SHAMTE wana miaka mingi sana.
Nakubali.
Zaidi ya hiyo. Mimi na mimi kwanza ni zaidi kwa sababu nakumbuka aliposema kwamba kipindi anaingia kwenye familia ya Mama Dangote ndo alikuta posa
Ya Wema Sepetu.
ya Wema Damu, ile familia ya Diamond imeenda kuandika posa kwenda kwa Wema na
Sepetu manake aliingia kwenye familia Wako Diamond na Wema, wakati Diamond na Zari wa 2015.
Wako Diamond na Wema. 2015 ndo anazaliwa Tiffah. Ndo wameingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo unaweza kusema wameanza 2014 tufanye.
Kwa asivi jiulize Zari na Diamond wana miaka mingapi?
Kwenye
Yaani mpaka sasa hivi miaka 6.
toke mwaka 2014.
Miaka 6.
Miaka 6. Ha? Ni 6?
2015.
14.
14.
Ndo waliachana na Zari, waliachana na Wema afu Zari. Unakumbuka Wema, ujumbe wa Wema anasema kwamba toka mwaka 2014 unanifuatilia lakini mimi niko kimya.
Ah, okay sawa. Maana 2014 mpaka sasa hivi miaka 7.
Mpaka sasa hivi miaka 7, Tiffah na miaka 6.
Tiffah na miaka 6.
Anaenda kutimisha miaka, anatimiza miaka 6 kwa sababu ni 2015.
Miaka 6. Haya. Kwa miaka 7 Diamond na Zari. Na Uncle Shamte aliingia pale yuko na Wema.
Ndio akakute
Maana ana miaka 8.
Kwa maana yake muda mrefu.
Miaka 8 10 sisi tunasema kwa kifupi.
Si maana yake sio kama tunafanya approximation ni au 15.
Hesabu za Kiafrika, za East Africa 10.
Kwa hiyo maana yake unaona kabisa, unaona hawa watu, huyu mzee hana lengo baya na mama.
Yeah. Angekuwa ameshatosheka.
Kwa sababu toka maana yake kumbe anaona kabisa amekuwa na mama Dangote, hata Diamond hajapata mafanikio makubwa sana kama alionao sasa hivi.
Makubwa kivile. Kweli, nakubali.
Kwa hiyo bana, tutakuwa tumpe heshima yake, anampenda na alioa kweli.
Na wenda hata mama Dangote na yeye akifikia hatua labda akaona maneno ya watu, oh, sijui anakuchuna tu sijui nini, anafikiria huyu mwanaume alinikuta bado.
Alinikuta bado sijapata chochote. Yaani kwa sasa hatujawa na maisha kivile kama tulionao sasa hivi. Kwa hiyo atakuwa ananichuna kiaje sasa?
Unaona? Huyu mwingine sasa kwamba jamani anampenda hata kama alienda kwa kumchuna, ila kwa sasa mapenzi yamekuwa deep kabisa.
Yep.
Huyu mwingine anasema kwamba eti wewe para Uncle Shamte unasemaje vile? Kwa sasa kwamba bosi hachukiwagi, lazima atetee kibarua chake. Huyu mwingine anasema kwamba angehangaikia uso wako kwanza, sio kwamba ungehangaikia uso wako kwanza na sio kuhangaika kumjua huyu Uncle Shamte. Anaonekana labda uso wake una machunusi.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba weka yako ni kuone, kajambe mbele huko, kwani kuna tusi umeliona hapo? Anasema kwamba wewe unamjua huyu Uncle Shamte, kunguni wewe. Kwa hiyo maana yake huyo naye amebonyeza ili amchambe naye kwamba wewe sura yako labda uso wako una machunusi mengi. Akamwambia weka nawe picha yako ni kuchambe na wewe.
Akamwambia weka picha yako. Maana unajifanya unanijua sana. Unamjua Uncle Shamte?
Huyu anasema kwamba kweli hakuna mwanamke mzee duniani, ni matunzo tu.
Ya. Pesa.
Mama Dangote karudi ujana.
Kaudi ujana kabisa. Sasa hivi ni yani miaka fulani hivi, yani ukiangalia picha za zamani na sasa hivi, sasa hivi anaweza akajikataa akasema kwa sio mimi, mimi ni huyu.
Huyu hapa anasema kwamba mzee mwenzangu king'asti kama king'asti aka Mario upo. Huyu anasema kwamba huyu mwingine anasema kwamba mapenzi yake ya weke, kwamba mapenzi yake yaweke usiyatoe hadharani.
Unamvunjia heshima mzee wa watu.
Penzi lina raha yake, asiyejua ni nani bwana.
Mkuu mstari ya RC. Mapenzi yangu yaweke.
Usiyawewe hadharani, penzi lina raha yake, asiyejua ni nani.
Ni RC huyo? Sasa si ni RC. Mapenzi matamu. Ya RC.
Nini kichenti.
RC.
Zamani sana bwana. Kipindi ni
Throwback. Leo ni TBT, lazima kidogo tunagusia vitu kama vile.
ya. Bwana, weka comment yako hapo chini, na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.